Guys, welcome to Wazito TV 254, na leo tuko na Prince Akala Comedy TV na pia tuko na KUT Online TV. Na leo by the way tuko kwa hii nini inaitwa, tuko kwa church fulani inaitwa Brotherhood Gospel Church. Na by the way leo tumekuwa na event ya nini ya putting a smile on them yenye imekuwa ikisaidia wale watoto wa mtaani, wale ambao wana uwezo labda wa kimaisha ama kwa nini. So guys, by the way leo hapa niko na msanii. Leo nimewaletea, leo tumekuja na msanii kutoka Tanzania, ni pastor. Nataka ujitambulishe kwanza mama.
Amen. Mimi ni Reverend Melody Motto, nimeokoka na napenda Yesu. Nimekuja hapa Brotherhood siku ya leo ili kuweza kuweka smile katika nyuso za wale watoto wa mtaani. Kwa hivyo nashukuru sana, na kwa yule ambaye ananitazama, nataka uweke mzigo wako, maana dini iliyo safi ni ya kujali yatima na wale ambao wanateseka. Yatima na wajane, hiyo ndiyo dini iliyo safi. Kwa hivyo kwa hii station nataka mkuwe mnaangalia mkijua ya kwamba watu wote dunia nzima wanamtafuta Mungu. That's why mimi pia niko hapa. Kwa hivyo nataka mfanye kazi ya Mungu, mfanye bidii, na vijana ambao wanasimamia hii idara pia mfanye bidii kwa kutafuta uso wa Mungu zaidi. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pale YouTube utanipata kama Melody Motto. Melody Motto, Melody Motto ya Motto.
Naitwa Melody Motto.
Moto ya Motto.
By the way, leo nini imekuinspire mpaka yani ukatoka Tanzania kote hadi ukafika Eldoret leo?
Nilikuwa nafuatilia hii program ya hawa vijana online, so ikanibidi nikuje nione kwa sababu ninapenda hii huduma nami pia nina huduma hiyo.
Pia una huduma kama hiyo.
Yes.
Okay, na labda juu hii huduma hii founder wa hii kitu anaitwa ni Favor, na tumeona labda mmekuwa labda sijui relationship yako na yeye ama mlianzaje?
That is my son. He is my son.
Is your son.
Yes, spiritually na kwa mambo mengine mengi. Yeye ni mtoto wangu ambaye tumeleana kwa maeneo mengi because yeye pia alikuwa mtoto wa street. So tunamshukuru Mungu amemfikisha hapo, na ndio maana ana hiyo wito na tukasema tutamsupport.
Alafu pia tumeona hiyo nyimbo yako ambayo umeimba imebariki watu sana. Sijui nini huwa inafanya huwa unafikiria aje ukiandika ngoma? Unaanza aje kuandika nyimbo?
Kwa kweli kama ni kazi ya Mungu utamuuliza Mungu akupe direction, na anakupa direction na kile ambacho inahitajika kwa wakati huo. Sio tu kuamka na kuimba. Maana hata kama ni kuamka tu na kuimba, hata naweza amka kuimba ugali, omena, sukuma wiki, hivyo hivyo tu na ikue wimbo. Lakini kama unataka wimbo wako uinuke vizuri na kazi ya Mungu isonge mbele, kwanza tambua ni nani aliyekupatia hiyo kipawa, na yule aliyekupatia hiyo kipawa atakupatia neno la kuambia watu.
Aya. Na pia tumeona wewe ni mchungaji and at the same and na wakati huo pia wewe pia ni mwimbaji. Sijui una balance aje hii maneno?
Mimi ni reverend ambayo chini yangu nina makanisa pia. Kwa hivyo nina balance haya maneno kwa sababu kazi yote ni ya Mungu. Na unajua nikimaliza kuhubiri hapa duniani, mbinguni naenda kuimba. So ni sehemu pia ya practice ya ile kazi nitaenda kufanya mbinguni.
So huwa una practice venye utaenda kufanya mbinguni.
Yes, Mungu alituumba ili tuabudu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake ili amwabudu yeye. So ndio maana lazima tuabudu tukiwa hapa duniani ili tukuze moyo wa Mungu. Na Mungu hushuka katika ibada na sifa na uimbaji wa watu.
Aya. Unajua mtu akikuona hivi hawezi jua kama umepitia matatizo kwa hii safari yako. Sijui unaweza waambia kidogo tu, unaweza encourage kidogo.
Changamoto ni nyingi. Lakini tangu zamani waliouteka ufalme ama walioweza kufaulu ni wale ambao wanatumia nguvu. Na kama ukiwa na nguvu na imani utaweza kutoboa katika maisha. Jiamini wewe na utafanikiwa.
Nataka waambie watu kwa mtandao venye wanakupata then tumalize.
Mimi napatikana kama Melody Motto. Melody Motto. Ukifika kwa moto unaandika Motto. So ukifika pale andika Melody Motto Songs na zitakuletea zote.